Afrika nzima itakuwa Dar es Salaam kuangalia mechi ya Simba na kuangalia total war, point of no return. Afrika. Achana na mambo mengine haya. Tutakwenda kwenye hiyo mechi tukiwa na ari na nguvu na matarajio ya ushindi. Jumatatu kutakuwa na press conference ya makoch wa timu zote mbili pamoja na manahodha. Tutawatangazia venue. Lakini jana Clifford alinitumia message, Clifford afisa habari wa TFF, akiniambia utaratibu kwa waandishi wapiga picha wanaotaka kuingia ndani ya pitch, ndani ya uwanja, sorry, ndani ya uwanja, ndani ya uzio ule, ni lazima mpime COVID, corona. Ni protocol za CAF hizi. Lazima mpime. Alafu watu wawekee utaratibu. Nadhani tutawasiliana na TFF watawaambia utaratibu uko vipi. Lakini watu wa cameras mjiandae, hawapimi vipimo vikubwa, sio vile mnavyofikiria. Acheni uoga. Kaniki, acha uoga. Kipimo cha kawaida tu, puani, mdomoni, khalas, sawa mjomba. Acha uoga saizi, maana unaona unatetemeka unaposikia vipimo. Kwa hiyo Jumatatu hiyo baada ya press, na sisi kama Simba tutafanya promotion ya mechi, tutakwenda kwenye vituo vya radio, tutakwenda kwenye vituo vya television kwa kadri ambavyo watu wetu wa masoko wameandaa, tuone namna ambavyo tutakavyoweza kuhanikiza kupitia kwa fans wetu ambao ndio mchezaji bora zaidi wa Simba. Na Jumapili kutakuwa na zoezi maalum ambalo ndugu yangu Chiko atalielezea, linalohusiana na namna ambavyo tumejipanga kuwa na hamasa. Unajua Simba katika timu za Tanzania ndio tunaongoza kwa hamasa viwanjani. Lakini tunataka tufike mahali mshabiki anapokuja uwanjani haji picnic, hasa katika mechi kubwa hizi. Hatuhitaji mshabiki anakuja na korosho na karanga katika mechi kubwa. Tunahitaji mshabiki aje pale ashangilie Simba yake. Wale Waarabu waone lile joto la kushangiliwa liwakabe. Leo nimearifiwa mahali, I'm not sure, sijui kama ishakuja official, kwamba Ahli wanaingia kati ya leo na kesho. Sina uhakika. Sijui imekuja barua official. Wanaingia leo usiku. Saa 6 usiku wanaingia leo. Wanaingia leo usiku. Na nimalizie kwa kuambia sisi tuko tayari, tunawasubiri, watapata mapokezi yote. Waarabu wana msemo wao, wanasema mithluka uluf, mfano wako wewe mara 1000. Wa Misri sio Waarabu wanasema hivyo. Mfano wako wewe mara 1000. Yaani wewe ukiwa mwandishi hodari sana wa habari au mpiga picha mahiri sana au mtangazaji mzuri kama yule mtoto aliotoa maneno hapa yule wa Azam nani, basi wao wanao mara 1000 yako Waarabu. Ndio maana mithluka uluf, yani mfano wako wewe mara 1000. Kama dada yangu pale, wewe unajiona mrembo sana, kule wako mara 1000 yako Egypt. Ukiwa wewe mwizi sana, kule kuna mara 1000 yako wewe. Ndio maana mithluka uluf. Sasa hapa sio mithluka milioni. Udadadeki. Wa Misri naambia hivi, kule si mithluka uluf, hapa kwa Simba ni mithluka milioni. Mfano wako mara milioni 1. Wewe uko unajua mpira kuliko sijui nani, si hapa tuna mtu anajua mpira kuliko mara milioni yako. Kwa hiyo tumejipanga kweli kweli. Najua kuna watu wanapita pita kwenye viambaza. Leo imetoka kulalamika, wanalalamika kutwa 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 kucha, asubuhi wanalalamika, mchana wanalalamika, jioni wao kulalamika tu kulalamika. Wanalalamika huko, wanapita kwenye viambaza, wanakwenda kwenye kuombea viwanja vya mazoezi, wanakwenda kwenye viambaza vya hoteli. Tunazo taarifa zao, alafu mtu anafanya hivyo tunamheshimu sana. Hata kuprove nini? Si hatusemi, tunaacha, tunahangaika. Huwezi kuhangaika na watu wafanya uchale. Unahangaika nini? Sisi tunazungumzia ligi ya mabingwa, tuanze kucomplain kushindana na watu. Maana leo kila mwandishi bwana, naomba uzungumzie habari ya press ya Yanga. Inanihusu nini? Mimi nazungumzia habari ya Simba na Ahli.
Nizungumzia habari ya kulalamika lalamika, si uamuzi tutasusa, unasusa. Susa. Dadeki, susa. Susa. Unasusa, susa. Unamtisha nani? Yote ni kutisha tisha tu waamuzi, unatisha sisi kesho tusiposhinda tunajitoa ala we timu yetu juzi mbona uko unaongoza ligi? Mbona ukusema hayo? Unasema hayo baada ya kwamba unaona wanaume wako hapa. Ulivyokuwa unaongoza ligi? Afu kila Morrison akifunga shida. Kesho tunamuomba Morrison baada ya sasa hivi asifunge. Basi atawachia kina Kagere asifunge. Basi akifunga tu siku ya pili press. Akifunga tu siku ya pili press. Haiwezekani mpira ukaendeshwa kulalamika lalamika. Haiwezekani. Niwapongeze sana timu bwana. Wao juzi staff wetu wamekwenda kwenye klabu moja, sitaki kuitaja jina, naomba niseme hii muisikie vizuri. Staff wetu wa club amekwenda kwenye hoteli, amekwenda kwenye club moja maarufu hapa mjini. Kiongozi mwandamizi wa klabu yao kenda anawafanyia booking ya uwanja wa mazoezi. Tumekaa kimya, tunajua toka juzi, hatusemi, tunaona tapatapa tu, na kwa ushahidi hatuhangaiki sisi. Sisi hayo tushavuka. Huku mnasema nyinyi mnadhulumiwa, huku nyinyi mnapita kwenye viwambaza mnafanya haya, unafanya wale nani booking hivyo. Waarabu wajinga, yaani Waarabu wakusubiri wewe golo wafanye booking ya hoteli au ya kiwanja cha mazoezi. Waarabu wale Waarabu, acheni hizi tuche yetu. Na wewe ujiongezi shekhe kakaangu, mbona kwenye mambo ya usajili nini ni mambo yale mazuri mazuri nini unayokuwa nyuma kabisa huku Mkululu hili bwana. Jamani ndugu zangu nisiwachoshe. Hebu Chiko njoo utuelezee kuhusu namna watu watakavyojipanga na plani yetu. Jamani, ngoja basi Chiko amalize hapa tutaendelea. Chiko njoo bwana malize.